Wanaianza siku wakiziomba baraka. Hapa ni shule ya msingi Sayuni iliyoko halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Safari yetu shuleni hapa ilijikita kutazama namna wanafunzi wa darasa la pili wanavyozimudu stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu kama lilivyotakwa la serikali.
Moja na moja ni ngapi? 70.
Mwalimu Priska Edwin katika ubora wake akitumia njia shirikishi.
Ringa kidogo.
Hapa iyali imevikwa taji dhidi ya utumwa na wanafunzi wameiali hasa.
Nani akatuandikie kwa namba theluthi mbili?
Hili ni darasa lenye tabasamu, wanafunzi wote wakiwa ni macho mbele.
Macho mbembe.
Kuangalia pembeni ni sawa na kukubali kuwa wa mwisho katika mstari wa mafanikio. Nani angekubali? Tulitamani kuona mavuno ya umakini huu, nasi bila utaratibu tukamchagua mwanafunzi mmoja tu, jina lake Grace Emmanuel. Jaribio letu lilikuwa ni moja tu la kusoma ili tujiridhishe, isije ikawa msuli wa tembo, mavuno sisimizi.
Wanafunzi walipokuwa njiani waliimba nyimbo mbalimbali. Zawadi aliwafundisha wenzake wimbo unaohusu mbuga za wanyama.
Huu ni ushuhuda wa kweli unaodhihirisha matumizi ya mbinu shirikishi kuwa na matokeo chanya hapa shule ya msingi Sayuni. Kwa Mwalimu Priska ni tabasamu lisilo na mipaka, kwa sababu malengo yametimia, ingawa anasema haikuwa kazi rahisi na bado haijawa rahisi.
Lina watoto 138. Nimejitahidi kwa kupitia mbinu ninazotumia za kuwashirikisha watoto kuimba, kuruka, halafu na kucheza ili kuweza kusoma zile stadi. Watoto wangu 134 wanaweza kujua kusoma. Ni wachache tu ambao hawajui kusoma, ambao ninakaa nao ule muda wa baada ya wenyewe kuruhusiwa wengine, ninakaa nao tena ninawaelekeza waweze kujua kusoma, waendane na wenzao.
Kila wiki kuna mgeni hapa, ni mwangalizi maalum wa masuala ya elimu. Huyu ni Mwalimu Eliminata Elimatia ambaye ni afisa elimu kata ya Manyoni. Serikali imemwezesha usafiri maalum kabisa kufuatilia mpango wa kukuza stadi za kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ni faraja kubwa pale unapokuwa unaenda kama mwalimu, lakini sio kama mtawala. Kwa sababu ukienda kama mtawala, mwalimu atatengeneza hofu. Na siendi kama mhukumu, naenda kama kuna share hapa, tunafanyaje, changamoto gani ipo na nini cha kufanya. Kwa hiyo lile linamfanya mwalimu anakuwa friend, yani tunakuwa marafiki wala hatuna uadui.
Yeye huzitembelea shule 2 mpaka 3 kwa siku katika eneo lake, akiangalia maendeleo ya wanafunzi hasa madarasa ya chini katika kuzimudu stadi za KKK.
Kwa mfano, katika shule hii ya Sayuni, darasa la pili lina watoto 138. Katika wanafunzi hao, wanafunzi 10 tu ndio wameshindwa K ya kusoma. Lakini katika kukagua sasa tunagundua kwamba bado wana changamoto katika mwandiko. Ile K ya kuandika bado inatakiwa kuongezewa nguvu.
Maendeleo haya ni yenye kutia matumaini kiasi cha kumfanya mwalimu mkuu wa shule hii Stanley Jumamosi kutembea kifua mbele, akisema hapa Sayuni hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kila somo gumu limefanywa jepesi.
Wale wanafunzi ambao wanashindwa kufanya vizuri darasani kwa kiwango kikubwa wanagawanywa kwa walimu. Walimu ambao wanafundisha tofauti na wale wanaofundisha darasani. Kwa huyu mwalimu kazi yake ni kumfuatilia ili kutoa msaada unaotakiwa. Mkakati wa pili ni kuwatumia wanafunzi wenzao aidha katika darasa linalohusika au madarasa mengine, nao pia wanakuwa ni msaada, na hasa tunaangalia wale wanaokaa majirani na yule mwanafunzi katika mazingira ya nyumbani. Mkakati wa tatu unahusu wazazi. Wazazi wanakuwa familia ili kufuatilia maendeleo ya watoto wao katika kuwawezesha ili waweze kujua KKK, kwa sababu baadhi ya wazazi wana uwezo wa kuwafundisha hata watoto wao.
Hizo ndizo mbinu shirikishi zinazotumiwa na shule ya msingi Sayuni kutimiza matamanio ya serikali. Pengine si dhambi shule nyingine kuiga mbinu hizo ili kutimiza malengo.
Elimu msingi, malengo yametimia.